Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii, naitwa Anna Claire Shija. Nimeona leo nifanye video ya kuonana kama hivi badala ya kufanya tu voice over. Leo nataka kuzungumzia umuhimu wa kuweka malengo kwenye maisha, umuhimu wa kuweka akiba kutokana na hii story nitakao share na nyinyi. By the way, tazama hii video mpaka mwisho, lakini pia like hii video, subscribe and then huko mbele nitazungumzia kitabu changu kipya ambacho kinaitwa Akiba Haiozi, mwongozo wa namna ya kupata maendeleo kwa njia ya kuweka akiba. So kulikuwa kuna huyu baba mmoja ambaye alikuwa na familia yake na alibarikiwa kusoma, akawa ni mhasibu mkubwa na baadaye akapata cheo cha kuweza kuwa meneja wa benki. Wengi wenu mtakubaliana na mimi kwamba cheo cha kuwa meneja wa benki sio cheo kidogo, ni cheo kikubwa, ni cheo kizuri ambacho kinaambatana na mshahara ambao ni mzuri pamoja na benefits nyingine kutokana na kuwa na cheo hiko. Kwa hiyo huyu baba aliishi maisha mazuri, lakini kwa upande mwingine sio mazuri kwa sababu hakukumbuka kwamba kuna kesho na anahitaji kujipanga kwa ajili ya hiyo kesho yake vizuri. Kwa hiyo mtindo wa maisha wa huyu baba ulikuwa ni wa kupenda starehe sana. Hapo nyumbani kwake utaratibu hata wa manunuzi ya vitu vya nyumbani ulikuwa sio utaratibu mzuri, kwa sababu unakuta labda watu wanataka kula chakula cha mchana, ndio inabidi ikimbiziwe kilo moja ya unga kutoka dukani inunuliwe, ndipo watu wapike wale. Matumizi kwa ujumla ya nyumbani alikuwa hajali, lakini kwa asilimia kubwa alipenda kutumia vinywaji, alipenda kukula out yeye na mkewe, lakini wakati mwingine na watoto pia. Kwa hiyo ukawa ndio utamaduni wa familia hiyo. Kwa bahati mbaya yakatokea matatizo kule katika ofisi yake ambayo yalipelekea yeye kufukuzwa kazi. Na ndipo sasa maisha yalipobadilika sana. Maisha yakawa tofauti sana kwa sababu alijaribu kufanya biashara mbalimbali lakini hakuweza kufanikiwa. By the time anafukuzwa kazi alikuwa hajafanikiwa kuweza kujenga nyumba. Kwa hiyo waliendelea yeye na familia yake kuhangaika katika nyumba za kupanga, na kama unavyofahamu nyumba za kupanga zinahitaji ulipe kodi ya nyumba na gharama nyingine za maisha ziko pale pale. Kwa hiyo ilifika wakati huyu baba alishindwa hata kuwalipia watoto wake ada ya shule, na baadhi ya watoto wake walilazimika kuacha shule kwa sababu ya kutokuwa na mahitaji na baba kushindwa kumudu kuwalipia ada watoto wake. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo akawa ni wa kujaribu biashara moja au nyingine, labda afanye hiki, labda afanye kile, lakini at the end of the day hakuna hata kimoja kilichoweza kufanikiwa, kwa sababu kwanza hakuwa amejipanga, sio kiakili au kivyovyote vile kujiajiri yeye mwenyewe. Akili yake ilikuwa bado iko katika kuajiriwa. Kwa hiyo alikuwa bado hajajipanga, lakini pia hakuwa na mtaji wa kutosha ambao alikuwa ameukusanya wa kumwezesha kufanya biashara kwa namna ambayo itamwezesha kupata faida, itamwezesha kupata mafanikio. Kwa hiyo alihangaika sana. Na kiufupi maisha yake hakuweza kurecover financially. Hakuweza kurecover financially mpaka ambapo alikutwa na kifo, na hakuweza kuwatengenezea watoto wake msingi mzuri wa maisha yao kwa sababu hakuweza kuwawezesha kupata elimu, hakuweza kuwarithisha kitu chochote ambacho kitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kiufupi maisha baada ya yeye kufukuzwa kazi yalibadili kabisa mwelekeo na yakawa tofauti kabisa na alivyokuwa anaishi na alivyokuwa anatarajia. Sasa tunajifunza nini kupitia kisa hiki? Hatutamani kama wewe mwenzangu na mimi au mimi hapa tukajikuta tumeingia katika mazingira ya namna hii. Tunatamani tuwe ni watu ambao tunayachukua maarifa na kuyafanyia kazi ili yaweze kutusaidia kujipanga vizuri. Kuna mambo mengine tunaweza tukamsingizia Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa tunamuonea kwa kumsingizia baadhi ya vitu. Kwa mfano, huyu alipewa fursa na Mwenyezi Mungu ya kupata kusoma lakini ya kuweza kupata kazi nzuri tena kwa nyakati hizo za huko nyuma. Akafanikiwa kupata kazi nzuri, lakini aidha alishindwa kudhibiti masuala ya kutokufanya starehe kupita kiasi au kufanya matumizi yasiyo ya lazima kupita kiasi, au alikuwa hana maarifa ya kwamba kesho na kesho kutwa kuna upo umuhimu wa kuweka akiba ili kuweza kumudu changamoto za maisha ambazo zinaweza kujitokeza. Kuna watu wengine wanafukuzwa kazi, kuna watu wengine wanajikuta wamepunguzwa kazi kutokana na sababu moja au nyingine. Kwa mfano, mnakumbuka kipindi kile cha COVID, kwenye nchi nyingi sana uchumi wa nchi nyingi uliyumba, makampuni mengi yaliyumba, watu wengi walipoteza ajira na walijikuta wako stranded, hawajui nini cha kufanya. Lakini unapojikuta katika mazingira kama hayo, bado matumizi na gharama za maisha zinakuwa ziko pale pale. Kwa hiyo ndio maana nimeona umuhimu wa kuandika kitabu kinaitwa Akiba Haiozi, mwongozo wa namna ya kupata maendeleo kwa kuweka akiba. Ni kitabu kizuri sana. Hiki ni kitabu changu cha 7. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenipa wazo la kuandika kitabu hiki, lakini mimi ni muumini mzuri ambaye na practice masuala ya kuweka akiba, na nimeeleza kwa undani vizuri sana kuhusiana na faida ya kuweka akiba, nimeeleza umuhimu wa kuweka akiba, nimeeleza namna ya kutengeneza malengo ili yakusaidie kuweza kuweka akiba, nimeeleza namna ambavyo unaweza ukaweka akiba za aina mbalimbali na zikakusaidia katika maisha yako ya sasa katika kutimiza malengo mbalimbali ya maendeleo, lakini na maisha ya baadaye. Ziko akiba za aina nyingi sana ambazo tutajifunza katika kitabu hiki. I promise you ni kitabu kizuri sana, kwa sababu kwanza nimezungumza out of experience ya mimi mwenyewe ninacho practice. Kwa hiyo si kwamba nakusimulia masimulizi ya kutunga, bali na kuelekeza njia ambazo ni practical kabisa, ambazo pia mimi mwenyewe ninazitumia za kuweka akiba ili kuweza kujipatia maendeleo. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kujipatia kitabu hiki. Kama unahitaji hiki kitabu, naomba ucomment tu neno hapo Akiba Haiozi, and then tutawasiliana na utaweza kujipatia kitabu chako. Naomba tujifunze kuweka akiba, naomba tujifunze kuishi kwa malengo, naomba tujifunze kutengeneza bajeti na kuziishi bajeti zetu. Maisha wakati mwingine huenda tofauti kabisa na mipangilio ambayo tunakuwa nayo. Sasa tunapojikuta katika mazingira ya namna hiyo, basi tuwe walau tuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia kupambana na changamoto. Tafadhali naomba usubscribe kama umetazama hii video bila kusubscribe. Naomba ulike na ushare na watu wengine pia. Asante.